Na kila mwenye kumwomba Mungu basi subira inahitajika. Kila jambo jema basi huja na mitihani yake. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ananipa neema katika maisha yangu, ananijalia afya, lakini ananitia nguvu wa kuendelea kufanya utafiti. Dawa hii tunayoiona hapa ni tayari nimeitwanga. Hii dawa ina kazi nyingi sana na ina kazi kubwa sana katika ulimwengu wa miti. Huu mti popote unapouona huwa unaota juu ya mti mwingine, na mti huu unapokuwa umekaa, basi yoyote anayepita lazima atauona. Ni mti ambao unatumika katika kazi nyingi sana, lakini mimi nimekwenda kuuchukua kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya kurudisha nyota za watu, nyota za uganga, safari za waganga zilizokufa. Mganga alikuwa akitoka safari za kuitwa mikoani nje ya nchi zimekufa. Basi dawa hii itakwenda kukurudishia uwezo huo. Dawa hii itakwenda kukufanyia hiyo. Lakini wewe mtumishi ulikuwa unapata safari za semina mara kwa mara, safari za kikazi mara kwa mara, lakini kwa sasa safari hizo zimekufa. Dawa hii itakwenda kukufanyia kazi. Lakini wewe ambaye upo kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, mke au mume alikuwa anakutoa auti mara kwa mara, lakini sasa kimeharibika kila kitu. Dawa hii itakwenda kukufanyia kazi. Lakini kwa wewe ambaye nyota yako imeharibiwa na waganga, imeharibiwa na wachawi, kwamba imefungwa au imetolewa ndani yako, dawa hii itakwenda kukusaidia. Dawa hii ina nguvu kubwa sana, na hata kuchimba kwake au kwenda kuchukuliwa kwake, inakwenda kuchukuliwa kwa masharti ya kiganga, na kisharti kabisa nguvu yake inapokuwa hapa, basi inafanya kazi kweli kweli. Kama mnavyoiona, dawa ni ndogo sana, na dawa za kiganga ndivyo zinavyokuwa. Haiwi lita 5 wala lita 20 wala lita 10 wala lita 1 wala nusu lita. Hivi inakuwa imetosha. Umeiona hii hapa, wanaweza kutumia hata watu 10,000. Unachota kidogo tu nampa mtu anakwenda kutumia. Mimi hapa naiuza, lakini pia nawasaidia watu kupitia dawa hii ofisini kwangu Gongo la Mboto Mwisho, Dar es Salaam. Na kwa wale wenye shida ya mambo ya kazi, shida ya mahusiano, mapenzi na vifungo sugu na mambo ya nyota, basi dawa hii itakufaa sana. Kumbuka, dawa zetu tunatuma mikoani na nje ya nchi. Popote ulipo, dawa hii inakufikia. Kwa wewe mwenye shida hizo ambazo nimezitaja hapo. Lakini dawa hii pia inafanya kazi hata katika biashara. Biashara yako haionekani. Biashara yako haionekani. Dawa hii itakusaidia sana biashara yako kuonekana. Ndiyo maana kwa Makonde wanaita muhono, lakini sisi kule nyumbani tunaita ngalingatepu au mbalahimo kwa watu wa Songea. Kwa watu wa Pogolo wanaita ngalingatepu, lakini kwa huku pwani wanaita mtutukanga au mtutunanga au mlangamia. Inakuwa juu sana. Dawa hii kama inamfungua mjamzito ambaye amepitisha wakati wake wa kujifungua, dawa hii inaongeza damu, dawa hii inaongeza mbegu, ina mambo mengi sana. Ila mimi hii nimeiandaa kwa ajili ya mambo ya biashara na mivuto. Karibu sana. Karibu dukani kwetu, jipatie mafuta ya Mkombozi Oili, ukaikomboe nyota yako na maisha mengine yaendelee. Lakini karibu kwa tiba zinazohusiana na tiba za asili kwa maradhi mbalimbali. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Ni follow Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mwicha Wegi, dawa za asili au Mwicha Wegi, bingwa mitishamba. Lakini kule TikTok Kapilima Spritual au Kapilima The Great. Mungu awabariki sana.